Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Subscribe. Leo hii tunazungumzia kwa nini lugha ya Kiswahili inahusianishwa na lugha ya Kiarabu. Mimi ni Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, ninayejifunza lugha ya Kiarabu, lakini pia ninafundisha kile ninachokielewa pia. Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simoni fi alkanisa, ahlan bika, ahlan bikum, ahlan biki. Ana abuna Simoni fi alkanisa, hayatakalam lugha arabia yara ana ismi Simon, ismi abuna wa mudaris fi lugha arabia. Ana atakalam lugha arabia, ahibna alnas fi masihayuni fi muslimuni. Ana waliktu sakhri kharia sakhri Mabamba, walakin aishu fi Kigoma. Ana mudaris fi arabia wa Swahilia. Kwa hiyo ningesema tu nilikuwa naeleza kwa wale ambao wanazungumza lugha ya Kiarabu na waeleza lengo na madhumuni ya video hii, lakini pia na kujitambulisha. Na pia ningeweza kusema lugha ya Kiarabu ni wazi ina maneno mengi ya katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna neno lenyewe Swahili. Neno Swahili maana yake ni pwani. Kwa hiyo Waarabu walipokuja katika karne za mwanzo kabla hata wazungu hawajaingia, walipokuja pwani ya Afrika walikuta watu wanaoitwa walikuta watu wanaongea lugha, tuseme hapa Tanzania wanaongea lugha mbalimbali ambazo zilikuwa zinazungumzwa pale pwani. Na baada ya hapo basi wakawa wanatambulisha, wanasema hawa ni watu wanaongea lugha za pwani. Yani hawa ni watu wanaongea Swahili, Swahili languages. Waliitwa Swahili kwa sababu pwani kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kwa Kiarabu ni Swahili. Kwa hiyo wakawa wanasema hawa wanazungumza lugha za ukanda wa Swahili, na hivi wakajikuta watu wanaitwa Waswahili, wanaozungumza lugha Swahili. Swahili maana yake ni pwani. Kwa hiyo lugha zote za makabila yale yote yalikuwa yanazungumza lugha hiyo ya Kiswahili na lugha nyingine za pwani ya bahari ya Hindi, kwa upande huu wa Tanzania mpaka huko Bagamoyo, basi waliitwa watu wa pwani, na hivi lugha zao zikaonekana zinaitwa Swahili. Kwa hiyo hata neno lenyewe Swahili linatokana na Kiarabu, maana yake pwani. Subscribe channel hii. Basi mimi napenda lugha nyingi, kujifunza lugha nyingi. Kwa hiyo humu nafundisha Kiarabu, Kifaransa, kidogo Kijerumani na lugha nyingine tunakomaa taratibu taratibu, na Kiswahili pia. Kwa hiyo neno Swahili lilianzia hapo. Kwa hiyo neno Swahili lilianzia mazingira kama hayo. Lakini zaidi ya yote lugha ya Kiswahili ina maneno mengi ambayo kwa kweli ngoja tuone hapo kidogo. Kuna maneno mengi ambayo asili yake ni ya huko Uarabuni. Kuna maneno mengi. Kwa hiyo Kiswahili kina maneno mengi. Wengi hudhani kwamba Kiswahili ni Kiarabu, na lakini tungesema maneno mengi ni kweli yanatokana na lugha ya Kiarabu. Kwa mfano jina rais, rais ni Kiarabu, waziri ni Kiarabu, wizara ni Kiarabu, shukrani ni Kiarabu, salam ni Kiarabu. Yani asili yake ni lugha ya Kiarabu. Kuna salam Kiarabu. Kwa hiyo kuna maneno mengi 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 mengi. Kuna habari, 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 habari. Kuna wakati, yani wakati, wakati. Kuna wahid au wahidia. Wahidia ni kitu cha kwanza, kwa sababu wahid ni namba moja. Ndio maana tunasema wahid, tunahesabu kwa Kiarabu. Wahid, ithna, thalatha, arba, khamsa, tano, hamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Hizo ni 10. Tunarudia: wahid, Ithna, thalatha, arba, khamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Ashara. Ndio maana mitume wa Yesu waliitwa tenashara. Tunasoma tenashara, lakini kwa Kiarabu ni ithna ashara, ithna ashara, ithna ashara. Kwa hiyo karibuni sana channel hii, naomba ugonge kitufe hicho chekundu ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu. Ahlan wa sahlan, marhaban jamian, marhaban annasi fi Saudia, fi Kuwaitia, fi Suria, fi Filistini au Falastini. Ahlan bika, ahlan bikum. Ana abuna fi alkanisa Kigomania Katolikia Tanzania, anajisia toka Tanzania. Ahlan wa sahlan, marhaban, almabruk, mabruk jamia muslimuni jamian. Eid Fitri, Eid Fitri, Eid Fitri, mabruk, mabruk Eid Fitri li ahlan wa sahlan, marhaban. Aha, kwa hiyo kuna maneno ambayo yana asili ya Kiarabu ambayo yameingizwa katika au tunayatumia katika mazingira ya kila siku kwa lugha ya Kiswahili, lugha adhim, lugha adhim. Kwa hiyo wengi hudai kuwa Kiswahili ni zao la Kiarabu kutokana na mambo matatu makuu. Kwanza, neno Kiswahili lenyewe linatokana na Kiarabu sahil, sahil ambalo tumeingiza si tukaita Swahili, sahil. Aha. Neno Swahili lenyewe limetokana na Kiarabu sahil katika umoja wa Swahili, katika wengi likimaanisha lugha au lugha za pwani au lugha ya pwani. Kwa hiyo neno Swahili baadaye likapata athari ya kimatamshi na kutamkwa Swahili, likimaanisha lugha zote zilizokuwa zinazungumzwa katika upwa wote wa Afrika na visiwa vyake, Swahili. Kwa hiyo pili, idadi kubwa ya maneno ya Kiarabu yaliyomo katika Kiswahili, karibia asilimia 31 ya Kiarabu, asilimia 31 ya maneno yaliyomo katika lugha ya Kiswahili, ya maneno ya Kiswahili yametokana na Kiarabu, kama hivyo waziri, wizara, rais, bahari, samaki, wakati, hata au walakini au lakini, walakini. Ndio maana unasema ana waliktu Tanzania walakini aishu fi Saudia, kwamba nimezaliwa, mtu anaweza kusema nimezaliwa Tanzania lakini naishi Saudia Arabia. Aha, ni Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Bonyeza kitufe hicho chekundu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Ni katika kueleza kwa nini watu wengi husema lugha ya Kiswahili ni Kiarabu au ina asili ya Kiarabu. Asilimia 31 ya maneno ya Kiarabu yanapatikana katika lugha Swahilia. Aha. Kwa hiyo hiyo ni moja. Anasema asilimia 31 ya maneno ya Kiswahili yametokana na Kiarabu. Hali hii inaashiria kuwa Kiswahili kilianzia kama pijini ya Kiarabu na Kibantu. Tatu, wataalamu hao hudai kuwa kwa vile Kiswahili kilianzia pwani na kwa kuwa idadi kubwa ya wakazi wa pwani ni Waislamu, dini iliyoletwa na Waarabu, basi Kiswahili nacho kililetwa na Waarabu. Kwa hiyo watu wanakuwa watafiti wanaeleza hivyo. Kwa hiyo kuna ujinga pia mwingi katika jamii zetu hapa Bongo kwetu Tanzania. Mtu akiongea lugha Arabia Kiarabu anasema huyu ni Muislamu, anaongea Kiislamu. Kiislamu ni dini, dini ya Kiislamu. Alafu Kiarabu ni lugha tu. Mimi ni padre. Padre na najifunza, naandika, nasoma, nasoma, naandika, naongea Kiarabu, ila mimi sio Muislamu. Kwa hiyo ni lugha kama vile mzungu tu akijifunza Kiswahili utasema huyu ni Mtanzania kwa sababu anafahamu Kiswahili. Hapana, ni lugha. Kwa kila mmoja ana uhuru wa kujifunza. Kwa hiyo hata wewe ukikomaa Kichina unakielewa, Kirusi, watu wa Urusi utaelewa. Kwa hiyo tatu, wataalamu kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo wakati fulani wazi lugha ya Kiarabu ilisambaa kwa sababu mazingira pia ya dini ya Kiislamu, kwa sababu pia hata Qur'ani. Kwa nini watu husema kwamba anayeongea Kiarabu ni Muislamu? Wamekariri kwa sababu ni kwamba Qur'ani tukufu Al-Kalim, Qur'ani ya Waislamu imeandikwa katika lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu ndio lugha iliyokuwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kama ni lugha yake basi iliandikwa kwa lugha hiyo. Ndio maana Biblia za kwanza zimeandikwa katika lugha ya Kiaramayo, lugha ya Kiebrania, lugha ya kina Yesu. Kwa hiyo Mtume Muhammad kama angezaliwa Tanzania, basi Qur'ani ingeandikwa kwa lugha ya Kiswahili kwa Watanzania. Lakini basi amezaliwa huko Saudia, basi na huko Saudia wanaongea Kiarabu, basi maandishi, matamko, mahubiri, miongozo itakuwa katika lugha Arabia. Na sasa ndio hivyo. Aha, ndio maana watu huchanganya hivyo. Lakini hata Wakristo wa Katoliki wa Iraki kule Karakosh na Baghdad wanasali bismillah abi wa alibni wa ruhudus la ilaha illa wa ahid, yani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Na hata katika Baba yetu wanasema abana ladhi fi samawati liyatakadasi ismka litakuni mashiatuka, basi na mambo kama hiyo, liati marakutuka litakuni mashiatuka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lugha, usiogope, ni lugha. Ndio maana katika chaneli yangu hii nafundisha lugha mbalimbali, Kifaransa, Kijerumani kidogo, halafu Kiarabu na Kiswahili, lugha yetu adhimu, lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha kweli adhimu, lugha kweli maridhawa. Basi kwa hiyo maneno mengi ya Kiswahili, hayati, maisha, alafu kuna dunia Kiarabu, kuna maneno mengi mengi, marhaba. Wao tunatumia marhaba. Marhaba ni kama hi au hello, haina kitu kikubwa sana kama Tanzania. Marhaba, mashikamo, marhaba. Basi ni hivyo tu. Aha. Kwa hiyo tunasema tatu, au tuseme nadharia hii inakosa nguvu ya ushawishi kwa kuzingatia kuwa kila lugha duniani ina tabia ya kuathiri na kuathiriwa. Pili, lugha si dini na wala dini si lugha. Lugha ndio inayotumika kufasiri dini, dini haifasiri lugha. Hicho ndio nitaka kusema. Kwa hiyo hata neno kithiri, alkithiri, alkithiri kwa Kiarabu maana yake alkithiri maana yake kitu kikubwa. Alkithiri, kithiri. Sasa kwa Kiswahili tunaanza kithiri ni zaidi, yeah. Inaweza ikawa na maana ile ile tu, kitu kikubwa. Alkithir, alkithir. Kwa hiyo alkithir inaweza ikawa inamaanisha kitu kikubwa zaidi, kitu kikubwa. Kwa hiyo msiogope kujifunza lugha. Lugha ni sehemu ya maisha, na unaweza ukajifunza lugha mbalimbali, lugha yoyote ile ambayo basi umependa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu hapa. Nimekuwa na vipindi vingi sana vya lugha Arabia, lugha na lugha mbalimbali, lugha ya Kifaransa. Ahlan wa sahlan marhaban jamian, ana abuna Simon fi alkanisa, ana mudarris fi lugha arabia, ana jinsiyatuka Tanzania, ana umri ka 39 sana. Ahlan bikum, ahlan wa sahlan. Al-lughatu al-arabia jamila li. Lugha arabia jamila li. هيا يتكلم لغة عربية. يلا subscribe. Ahlan wa sahlan marhaban. Basi ni lugha ya Kiarabu. Jifunze lugha ya Kiarabu na utaweza kujifunza mambo mengi, kwa sababu ni lugha ambayo ina utajiri mwingi, ina utajiri mwingi, ina utajiri mwingi wa mila, desturi na kadhalika. Kwa hiyo ukijifunza lugha ya Kiarabu utaweza kusoma hata Qur'ani ya Waislamu. Mimi sio Muislamu, mimi ni padre wa kanisa Katoliki. Ana abuna, abuna, abuna maana yake ni padre kwa Kiarabu. Inatokana na neno abana, abana. Ana abuna Simon fi alkanisa Kigoma. Ana la muslima.
Wala muslimi. Ana masihayun, ana aban, ana abuna fi alkanisa Kigomania Katolikia Tanzania, المسيحيون الرفيق، أنا رفيق في مسيحة يسوع المسيح في نازاريت. أهلا بك، أهلا بكم، أهلا وسهلا، مرحبا. Subscribe this channel, utajifunza mambo mengi sana katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Asante sana, shukran jaziran, shukrani wa anta, shukrani wa anti, shukrani wa antum. Kwa hiyo nilikuwa naeleza kwa nini wengi hufikiri kwamba Kiswahili ni Kiarabu. Hapana, wengi hudhani hivyo kwa sababu lugha ya Kiswahili ina maneno mengi, asilimia karibu 31 ya maneno yanayotumika yamo ya Kiarabu. Asilimia nyingine 70 na kitu ni lugha za Kibantu na maneno machache lugha mbalimbali. Kwa mfano kuna hela, neno hela ni la lugha ya Kijerumani hela. Baiskeli ni Kijerumani, baiskeli Kijerumani. Kuna maneno kama mapera, asili yake ni maneno ya Kireno na mambo mengi kama biringanya Kiarabu hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna maneno mengi tunayatumia. Asante sana, Mungu akubariki. Ipende channel yangu, share, subscribe, andika comment pale umeelewaje somo hili, na usikose kutazama video nyingine zinazokuja. Asante sana. Maasalama, yani kwa heri, maasalama, maasalama. Na tuwatakie Waislamu Eid Fitri, furaha ya kufungua, kwa sababu futru maana yake ni kufungua. Futru ina futari, futari, futari. Futari maana yake kifungua kinywa, au yani maana yake unafungua kinywa ambacho umekuwa umekifunga. Kwa hiyo Eid Fitri, Eid Fitri, niwatakie Eid Fitri, sherehe njema ya kufungua mlo na kufungua vitu vingine. Tuseme mmefunga ni wazi, sio kwamba mnafungua sasa muweze kufanya mnavyovitaka. Mlikuwa mmefunga, sasa mnafurahia. Eid Fitri ni sherehe ya kufungua, sherehe ya mfungo. Unafungua ule mfungo, basi unaendelea na mambo mengine, unaendelea kumpendezesha Mungu. Niwatakie Waislamu kila jema. Basi karibuni sana. Basi mimi ni Padre Simon Liberio wa Jimbo Katoliki Kigoma. Asante. Mungu awabariki. Asante sana.